Zunde, maumivu ya usaliti hutulizwa na ujasiri. Hiki kitu ambacho ninachokukabidhi hapa ni silaha tosha ya kwenda kurudisha kisasi cha vifo vya wazazi wako wote wawili, baba yako pamoja na mama yako, ambao walifariki kikatili sana na ukuweza hata kidogo kushuhudia mazishi yao, na aliyesababisha usiweze kushuhudia hayo mazishi ni chifu. Sasa basi, chukua hii.
Ina maana mimi nitaishi maisha haya haya hivi? Nitaweza kumsaidia mama yangu? Mbona vita imekuwa kubwa sana kwenye maisha yangu?
Mputo, ndio umekuja? Nipo hapa, naomba unisaidie.
Sauti hii inatokea wapi?
Nipo hapa, nimekukumbuka sana Mputo.
Wewe ni nani? Mbona sikuoni?
Naomba unisaidie kwanza, nitakueleza kila kitu.
Ina maana sauti hii inatokea chini ya ardhi?
Mputo, nipo nyuma yako. Hapo hapo, hapo hapo Mputo.
Ina maana ni hapa, ni hapa hapa.
Lakini naogopa.
Haupaswi kuogopa, kwa sababu hichi ndio kitu pekee ambacho kinaweza kikarudisha kisasi.
Je, utanitetea nikienda kinyume na matakwa yako?
Hofu yako ndio itakayokufanya ushindwe kulipiza kisasi.
Lolote utakaolifanya, mimi nipo nyuma yako.
Fanya nini?
Na kwenda kulipiza kisasi kwa chifu na watu wake kwa kuniulia wazazi wangu.
Unaenda kulipiza kisasi? Unachokifanya unahatarisha maisha yako. Kumbuka, katiba hiki kijiji cha Pingu hakiruhusu mtu yoyote kufanya uchawi. Huu msitu wote umetapakaa walinzi wa chifu kulinda watu wote watakaofanya uchawi. Hii ni dunia, kila mtu atakufa. Hata huyo chifu na watu wake watakufa pia. Haya mambo ni ya kuzungumza, twende nyumbani tukazungumze.
Nimedhamiria kufanya haya yote. Hakuna mtu yoyote wa kunizuia kufanya lolote, hata huyo chifu na watu wake.
Zunde, Zunde!
Twanga taratibu, maana hiyo ndio tiba yako wewe, inaweza kukutibu. Kwa sasa siwezi kufanya kitu, maana nikiangalia mbele sioni chochote kile ninachokiona.
Na wewe ni nani? Mbona sikufahamu kabisa?
Naitwa Hawa. Ni miaka mingi sana, hauwezi kukumbuka chochote. Naomba unitoe humu, nitakuelezea kila kitu.
Umewezaje kuingia ndani ya chupa na ushinde kutoka mwenyewe?
Sijaingia, niliingizwa ndani ya chupa. Naomba unisaidie kunitoa humu Mputo. Nitakuelezea mimi ni nani.
Una uhakika hutonizuru?
Sitokuzuru. Nakupenda sana Mputo.
Kwani wewe ni jini? Naona nguvu zimekuzunguka na nikikuangalia na kuona ni binadamu wa kawaida.
Unataka kujua? Mimi sio jini na wala sio binadamu wa kawaida. Kitu ambacho nahitaji nikwambie na ukielewe. Mimi na Zinde usitufuatilie kabisa mambo yetu. Unachopaswa kufuatilia wewe ni kumfuatilia malkia wako ambaye yuko ndani ya chupa. Sawa sawa?
Naomba nisaidie. Sikutegemea kama naweza nikampata mtu anaweza akajua siri hiyo nilitunza muda mrefu.
Mimi siwezi kukusaidia. Kamwe siwezi kukusaidia. Ila punde malkia wako atatoka ndani ya chupa.
Asante. Naona kashatoka.
Usinione mimi mpumbavu. Alafu mnajikuta nani wewe pamoja na wewe mwanao? Hivi mwanao kuiba kuku? Sasa basi, leo ndo siku ya mwisho ya mwanao kuvuta hewa katika hiki kijiji. Atanyongwa mbele ya hadhara mzima wakimshuhudia.
Lakini mbona mwanangu hayupo hivyo? Na sijamlea kabisa katika maadili hayo. Na hawezi kufanya.
Nyamaza.
Tena usinijibishe. Hivi umesahau kuwa mimi ni nani? Unijui mimi vizuri eh? Nisije nikaamuru walinzi wangu wakukamate wewe kwa kosa la kunijibisha. Alafu usilolijua ni kwamba huyo chifu huyo ambaye unadhani unaweza ukaenda ukamuomba msamaha hana nguvu yoyote mbele ya babangu. Umesahau kwa babangu ndo analinda kijiji? Umesahau? Kuwa makini. Mama mbaya wewe. Unakosa hadi malezi kwa mwanao.
Kizuri ni kizuri tu, chenye ubora kina ubora tu. Unasadiki vipi maneno ya Yondo wa kwenda kuiba kuku ili nije kukutibu wewe?
Mungu wangu ndio shahidi kwa malezi bora niliyomlea mwanangu, na Mungu huyu ndio atasimamia juu ya ukweli wote nitakaozungumza mbele ya chifu.
Mputo,
Ndio mimi Mputo. Wewe ni nani? Mbona mimi sikufahamu?
najua huwezi kunikumbuka, ni miaka mingi sana.
Ni kitu gani hicho ambacho unanipatia?
Kula hili jiwe, ukishakula utakumbuka kila kitu.